Still in the bucket.
Nikamuuliza, hivi nani atazitengeneza?
And I asked her, who's going to prepare those fish?
Mama yako unajua ameenda kulima, hizi dagaa atazikuta munyumba?
You know your mom went to the farm. She's going to come and meet the fish in the house.
Akasema ndiyo.
And she said yes.
Atafika saa ngapi? Saa 11, saa 12.
And I asked, what time she going to get? He said, 5 to 12.
Dagaa bichi ambayo mnajijua.
And you know that it was fresh fish.
Sasa akamuuliza, akipika utakula?
So I asked her, once your mom cook, are you going to eat?
Akasema ndiyo.
And she said yes.
Akasema hanijui Bosco. Sasa
And then I said, she does not know me.
niwaambie kitu kimoja, kulingana na uchungu,
I'm going to tell you one thing. Based on the sadness,
na mimi najua ni mama yangu ambaye atakuwa mamkwe wake, naona chofanyia mama yake mzazi.
and I know it's my mom, and it's going to be my mother-in-law, because she's going to be her mother. And I see what she's doing to her own mom.
Nilisimama kwa haraka sana kwenye kona kaa, nikamwendea nikampiga kofi kwa haraka sana.
I stood up first when I was sitting, and then I slapped her.
Hilo niomba msamaha, nilifanya yani, na hilo kwa sijui ilitoka wapi mpaka video ikajichoma.
I did it and I apologized, and I don't know where the slap came from. And my fingerprint was in her face.
Nikasema ulichokifanya kwa mama yako, mama yangu utamfanyia nini wewe mama?
And I asked, what you doing to your mom?
Kile ambacho amefanya mama yako, mama yangu utamfanyia nini?
How are you going to do it to my mom? If you're doing this to your own blood mom, what are you going to do to my mom?
Nuko urangubise, nuko urangubise, nivyo urangubise kweli.
She said, you have slapped me. You have slapped me. Truly, you have slapped me.
Nikakufundisha mavazi nyambani.
I
Inyambaro ko kuzambara imbere ya sobukwe mu nkambi zimeze uku nuku nuku.
started teaching her how to dress in front of my dad, how she needs to dress.
Lakini kuanzia hilo jambo la kwanza ametenda, nikaona nimekupata, hufai kuwa mke wangu wewe.
But based on the incident that she do, I already received that you're not fit enough to be my wife.
Roho ikatoka na hakuniacha tu eti kwa sababu nimempiga, niliendelea kuwa naye, lakini nikateleza, nikaondoka.
The heart went away. And she didn't leave me because I slapped her. I continued to be with her, but I slowly left.
Upendo una mpaka.
Love has a limit.
Upendo lazima uwe be careful.
Love must be kept with.
Ushakwambia kwa tatizo ni kwanza ni kwa kupenda. Vijana wengi tumeingia kwa matatizo kwa kukosa kutafakari na kuchunguza kabla kuoa, na hilo itasababisha hata Mungu hutakuwa naye bila Mungu.
A lot of young people, we have found ourselves in situations because we're losing to our knowledge to read before we marry. And then what you're doing going to cause you not to even see God.
Amen.
Amen.
Wakati nilikuwa kijana,
When I was young,
nilikuwa tu vijana wenzangu,
I was with my friends.
nenda unisamishie yule binti, ule binti, ule binti.
I would tell my friends, go speak to the girl for me, the girl for me, the girl.
Wote watano nataka kuongea wote siku moja.
And I want to talk to them.
Lakini pamoja na kuongea naye, naendelea kuna uchunguzi.
But I just go and just scan, look how they behave.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nashukuru,
I thank God.
nashukuru Mungu mke alionipatia.
I thank God for the wife He gave me.
Vinginevyo Ukristo ningeundosha chini.
Other than that, I would know I would not be a Christian.
Lazima kila kitu kiwe na mpaka.
It's a must that everything has a limit.
Ikintu madame wa cyambere mpamvu mvuga imisi yose.
One thing I appreciate my wife for sure, every time.
Kuva atushika muri Amerika,
Since we arrived to US,
nta munsi arugurura iceke yiwe yakoreye ngo ayikore mibahasha.
she never opened her check.
Nta munsi arugurura iceke yiwe ngo ayikore mibahasha.
She never opened her check and take it out the envelope.
Simwamini kwa kila jambo, lakini Mungu anajua, lakini yale ambayo nashuhudia, nashukuru Mungu.
I know what I'm thankful for.
Na simshuhudie kwamba hafanyi makosa, hapana, maana ni binadamu.
I'm not saying she don't make a mistake because she's a human.
Lakini ni kwamba
But it's
kila mara alikuwa kupandisha haka. Ni bande bagiye mu kibazo cy'amatwi cyo kumviza amatwi ko yumva. Ni bande bagiye mu ntuze muri test y'amatwi.
who have went to get the ear tested.
Bigenda gute papa?
How does it work, Paul?
Hanyuma ugira gute nawe?
Hanyuma ukagomba kwiya unye bikanga.
Ah, ah. No. Iyo kari kuva mu mutwe bakubwira ukumvise ugira gute? Uca ufyonda.
When you hear a little noise, they tell you press it.
Uca ufyonda. Rero iyo udafyonze kongeza iki? Iyo kongeza iki?
When you don't press the little button, the voice keeps getting higher or louder.
Na ndivyo muji ulivyo.
And that's how the city is.
Wakati wa kuoa mimi, mtanisamehe na muda mrefu.
Time for me to marry. Forgive me, I'm taking long.
Baada ya mwezi mmoja
After 1 month,
nilipeleka mke kwao.
I took the wife at their home.
Wakampeleka kwao.
They took her to their home.
Akaja na tupesa twake, alikuwa anatumia kama mtaji wa mikeki nini.
She came with her money that she used to make back home.
Ntabwo twari tuzi guhamagara na baby.
We didn't know how to call each other baby.
Yampamagara bofu.
She used to call me boss or brother-in-law.
Araba bofu ehetora amahera nakoresha iwacu.
She used to call me brother-in-law. Brother-in-law here.
Basi ndio tulichagua.
That's the name we had chose.
Tulikuwa na mtoto. Sasa nikaona hizi pesa,
And that's the money she gave me.
huyu mwanamke shamfahamu tabia yake.
I have already seen her behavior.
Hii pesa nikitumia,
If I use this money,
mwanaume ambaye ana busara
a man has respect.
anakuwa na furaha akitumia kitu ambacho amehangaikia mwenyewe.
They are excited when they use something they have suffered for.
Huo ndio mwanaume mwenye busara.
That's a man with respect.
Nikaona hii pesa niitumie.
And I saw the money she brought for me. Should I use it?
Erazo yasanze ndi umukene, ya mahera narakoresheje.
If she come and she find me broke, and the money that I have used from her,
Ndavuga mama, shira ngaho, nihabura ikintu uzosumisha.
and I said, Mom, put it there. If something is missing, you're going to buy
Haragera igihe ukwezi amezi abiri,
a month finish and two.
ya mahera none kutarayakoresha.
And she asked me, why you haven't used the money?
Koresha nta ngorane.
I told her, use it, there's no issue.
Umwisho ya mahera ahera ari wayakoresha,
After the money finished, and she's the one who was using it.
ariko akoresha mu byo mu nzu,
But she was using the money in the things of the house.
kugira ngo nirinde, kuko ntaramumenya neza, ntazoncokore ngo ndiriye amafaranga.
So that I can protect. Because I have not yet known her. So she won't say that I have ate her money.
Mpaka hivi hawezi kuambia kwamba yeye pesa zangu ndizo itumia, ilo hawezi kuitamka leo, maana pesa zimesha mikononi mwake.
She can't say that I use the money.
Upendo lazima uwe na mpaka.
Love must have limit.
Ukifanya bikefu katika upendo utaanguka, ndugu yangu.
If you're not careful in love, you're going to fall.
Na walio wengi tukiwa tofauti na Mungu alivyosema utaanguka.
And a lot of people, whenever we go beyond the word of God, we fall.
Tukisoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 16, 3 mstari wa 16,
We read the first Genesis 3, Genesis chapter 3, verse 16.
panasema hivi: wakati mke wa Adamu au nani huyo?
Yeah.
Eva, wakati amefanya kosa
When she made a mistake and she sinned,
akatenda dhambi, Mungu akaja akamwambia neno kubwa sana, akamwambia hivi: kuanzia leo utazaa kwa machungu
God told her something powerful. He told her, from now on, you're going to give birth in pain.
na utakuwa na tamaa mume wako.
And you're going to desire to control your husband.
Lakini neno la mwisho akasema hivi, mwanaume huyo atafanya nini?
But the last word God told her, your husband will rule over you.
Atakutawala. Wanawake mnahitaji kutawala,
A woman wants to control their husband.
na kila mwanamke anavyotawala nyumbani kwake.
And each woman, there's a way they control their husband, their home.
Lakini unavyoenda tofauti na maandiko ya Mungu kutawala, Mungu hauna na mji wako huna amani.
But whenever you go beyond the word, whenever you go behind the word of God, you don't have God and you don't have your city.
Ni kweli au sio kweli?
Is it true or not?
Mtarajiwa mama, mgeni mtarajiwa, hebu nisomee kitabu hicho. Soma hapo.
Grace, read it. Genesis chapter 3, verse 16.
Hiyo ni lako mama, hiyo.
This is for you.
Hilo ni lako. 3 mstari wa 16.
3:16.
Genesis chapter 3, verse 16.
Najua naenda na muda mrefu lakini utanisamehe.
I know I'm taking time.
Umepaona? 3:16 mama. Hakuwa mwiki. Soma, haguruka kusoma. Mwanzo 3:16.
Genesis chapter 3, verse 15.
Tumia microphone. Oh my God. Urabona?
Yes. Then he said to the woman, I will sharpen the pain of your pregnancy, and in pain you will give birth, and you will desire to control your husband, but he will rule over you. Amen.
Aha, hii ni what? Ha?
He will rule you.
Hey, mwanaume atakutawala. Lazima katika upendo kumpenda Mungu, baki na maandishi ya Mungu, sende kando.
In the loving God, remain in His word.
Wengine kwa sasa hivi tunaishi pamoja kwa mji.
A lot of people these days that we live here,
Naweza kuwa tunapendana na
it's true that we can love each other.
Na familia yake ya Chantal tunapendana.
And the family.
Na hii hivi tunapendana. Familia ya Chantal tunapendana.
And his family We all love each other.
Hao wote tunapendana. Lakini haimaanishi kwamba tunapendana kwamba ukiniomba binti wangu eti nikupatie hapa naweza nikakataa.
But it doesn't mean because we love each other that if you ask me for my daughter, I might say no.
Ninaweza nikakataa.
It's possible that I can say no.
Ikiwa naona kwamba binti wangu ataenda kuangamia kwa kijana wako, au kijana wangu anaweza kuangamia kwa binti wako, kwa sababu ya utabatibia kwa watu wetu utugezo twacu,
If I see that my daughter's gonna suffer in the hands of your son, or my son is gonna suffer in the hands of your daughter, because the behavior that we have,
nkaca nisanga n'urukundo nari mfite na Chantal n'umuryango wiwe, abana banje nabo bagahura, ruzoca ruhera.
I find myself that even the love that I had with the family and the kids meet each other, the love that we had, families are There is families here.
Kuna familia zingine hapa kabla watoto wao kuoana walikuwa kabisa warafiki, lakini baada ya watoto wao kuoana imekuwa chuki kwa chuki, wazazi kwa wazazi.
Before the kids marry each other, they were friends. But after their children got married each other, The parents start hating each other.
Ndiyo au hapana?
True or no?
Ah?
It happens.
Ndiyo.
True.
Na hiyo kukataa binti asiolewe na kijana wako,
And say no. That my daughter shouldn't get married to your son.
Mungu ananikubalia hilo, Biblia inanikubalia hapo.
The Bible agrees to it.
Ndiyo hapana?
Yes or no?
Tulisome na tulikumaliza.
Let's read it. And let's finish.
Wakorinto wa kwanza 7 36 mpaka 38.
First Corinthians First Corinthians.
Mtuwekee pale wa Kiingereza waone.
Let's put it up on the screen.
Na 6 mpaka 38. Uone, sorry.
First Corinthians chapter 7.
Chantal, chukua microphone.
First Corinthians chapter 7 verse
Simama usome. Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 30 mpaka 38.
36 to 38.
Tumepaona? Haguruka. Yego.
Okay. 30.
Musikie kwa musikilize neno hilo.
Wakorinto wa kwanza
Listen to this word.
36.
Na 6. Ehe.
Iravuga uku: Ariko umuntu niyiyumvira ko atagira umukobwa wiwe neza, namba arenze ubukumi,
Ehe. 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 Bisobanura neza kubisobanura nimba ageze kugira gute kurongorwa.
kurongorwa, kandi namba bikwiye rwose,
Sawa, eh? Eh.
nagenze uko agomba.
Indi uyo?
Umuvyeyi
Sawa. Ehe.
nta caha azoba akoze.
Hapana kwirukira amafaranga 30, 40 kubimpaye. I don't care about that. Nazingatia maisha binti wangu, maisha kijana wako na atakavyokuwa bila kuzingatia pesa.
Abareke barongorane.
Ehe.
Ariko ukomeye mu mutima wiwe, adafise ikimuhambira, ariko ukomeye mu mutima wiwe, adafise ikimuhambira, Ariko ashobora gukora ibyo agomba,
Yego. Ehe. Eh. Eh. Mhm. Ariko ashobora gukora ibyo agomba Ubwiwe.
ubwiwe. Yagabiye mu mutima kuzigama umukobwa wiwe ngo ntarongorwe, azoba agize neza.
Aha, uwo ninde? Niba mu mutima wanje ko umukobwa adakwiye kurongorwa, nzoba ngize nabi?
Oya.
Ntituri kumwe. Eh? Nzoba ngize nabi kataguzi wawe. Aha.
Kuri 38 ngo nugutanga umukobwa wiwe ngo arongogwe, nugutanga umukobwa wiwe ngo arongogwe abagize neza.
Mazi ugeze ngaho kwanza. Okay. Reka ndagufasha. Reka dukurikirane hariya.
Nugutanga
Nu rudisha pale jamani.
Leave it there.
Rudisha pale.
Nugutanga umukobwa wiwe ngo arongogwe abagize neza.
Pull back, please. Okay, ngoma nsome. Nuko uwutanga umukobwa wiwe ngo arongogwe abagize neza. Siyo? Chantal, fatira akurikirane hariya kubona ino. Urabona? Oh, sawa, kubira nyene. Kandi utamutanga
Abarushirize kugira neza.
Rudisha mwanzo. Tangura hayo 36.
36 aravuga ngo ariko umuntu niyiyumvira
Put on 36.
ko atagira umukobwa wiwe neza, namba arenze ubukumi, kandi namba bikwiye rwose nagenze uko agomba, Nta cyaha azoba akoze.
Neza, he?
Abareke barongorane. Ariko uwukomeye mu mutima wiwe, adafise ikimuhambira, ariko ashobora gukora ibyo agomba ubwiwe, yagabiye mu mutima kuzigama umukobwa wiwe ngo ntarongorwe, azoba agize neza. Ni ukutanga umukobwa wiwe ngo arongorwe aba agize neza, kandi uwutamutanga aba arushirize kugira neza.
Amen. Ndio twahejeje.
We finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tunakubali hayo.
Are we agree?
Neno limesema.
The word has said.
Kwa hiyo kuna watu vijana wote sema kwamba wewe mufisi ubaguze mwankaba mugize gute. Muzazi binti unasoma kwa Kiingereza?
No.
Oh, go ahead.
Okay, let's read. 1 Corinthians chapter 7, verse 36 says, "But if a man thinks that he is treating his fiancée improperly, and it is inevitable to give to his passion, let him marry her as he wishes. It is not a sin. But if he has decided firmly not to marry, and there is no urgency, and he can control his passion, he does well not to marry her. So the person who marries his fiancée does well, and the person who does not marry does even better." Amen.
Amen. Mbaze debuye. Better.
Better.
You understand? When you will tell your daddy, your mom, I love Espoir. I love Espoir. He won't marry me. He loved me and I love him. And your daddy or mama said, no. Espoir, he not have good behavior. We not like that far because this was this. You will say no, you will say yes. Your mama, your dad, they permission to say yes or no. When he say yes, you say okay. If he said no, you had to say okay because the Bible said he can say that. If he want to keep you whatever he wants, he will can keep you.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na haya yanatakiwa hatuoane kwa ajili ya mapesa.
We know we don't get married because of money
Ngo niyaza 30 ngo nzobirya.
or the bride price. We don't get married because of bride price of money.
Uzobirya haheze iminsi 2 uzoheza yikorera imizigo agaruka mu nzu yawe.
You gonna get the bride price high, and then after 2 weeks, your daughter will come back with all her belongings back home.
Mwicarane mube abagore babiri ku mugabo umwe.
And there are gonna be two wives in one house.
Kubwo gukosera kugira gute kutazingatiya urukundo, rukundo rutagirwa umupaka.
Because you didn't listen or have the love and the limit of love.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Amen.
Amen.
Turagushimiye Mana, turagushimiye kuri ndiho, turagushimiye kuri Imana, wewe natwe muri byose. Ijambo twaryumvise, Mana yacu yo mw'ijuru. Oh, haleluya. Icyo tukwingize Mpwemu Yera asobanura ishingiro ryawe, izina rya Yesu Kristo bisavyemo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki na Mungu aendelee kuwafundisha kwetu.
May the Lord bless us. And may He continue to teach us.
Ikiwa kuna yule ambaye anahitaji kunani kusaidiwa, tunaomba tusaidiwe.
If there is something that needs help, let's ask.
Icyo twifuza tukaba tugira ni rukundo.
What we wish is that we love each other.
Vijana muwe be careful wakati mnaoana.
Young people, be careful when you marry.
Vijana muwe careful wakati mnaoana.
Be careful when you get married.
Chunguza kwanza usianguke kwenye matatizo.
Check so you won't find yourself in those issues.
Ukakuta tatizo la kanisa lako halipo.
And when you find yourself in an issue like that, there's no church for you.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo iyo abavyeyi batagize ukwizera ngo abana babo bahinduka ibihumane.
The word of God tells us, when the parents have no faith, the children become blind.
Iyo ata shengero riri muhira, n'iri shengero ntaririho.
There's no church at home, and there's no church here.
Kandi isengero ryinshi rifise ibibazo kubwo kubura amahoro mu ngo zacu, kandi bo gukora amakosa.
And a lot of church have issues because there's no peace at home. And to do wrong.
Ariko tugira urukundo biciye mu kuba be careful igihe cyose cyose.
But let's love one another through. Be careful in every single time.
Urukundo rufise umupaka, kandi urukundo rw'amakenga.
Love has limit. And you must be careful.
Si uko ngo nakunda ngo kiba mu ngorane,
It's not because you love that you find yourself in issues.
ariko ni Imana, ikibazo cya Imana izogikemura.
But
Abarwayi tukabahe.